That if those who get injured politically in the battle, we'll make sure that they are not forgotten. Bora they are steady and they are good soldiers. Wameumia tu bahati mbaya, lakini ni askari shupavu. We'll make sure that wasipotee. Mimi sitaki nipitishe hapo. Sisi wacha tufanye fanye kazi. Najua sisi tunashindwa kukaa nyumbani. Sasa tunakaa nyumbani tukifanya kazi gani? Na hii kazi iko mbele ni mingi. Si ndio? So I think Reverend Dorcas is here. Gichove ni MCA yake. Kama mimi ningekuwa ile watu ya kupiga mabibi, angekuwa nakimbia kwa Gichove. Lakini mimi sina hiyo tabia. Mnajua nani napigaga bibi? Si mnajua? Mimi hiyo tabia sina. Mimi pastor tunakosana lakini tunaongea. Naongea. My father aliniambia usipigane na bibi. Akija juu sana, wewe enda chini. Atakaa narudi chini anakuta wewe hapo. Kwa sababu hawezi enda juu sana. So pastor, Reverend akipiga kelele mimi nanyamaza. Anaiba iba hapo nini nini, alafu anakuja kuniuliza, "Sasa umekula?" Mwambia basi, okay. So hii maneno ya kupiga mabibi tuachane nayo. It's retrogressive. Si ndio? Na imepitwa na wakati. Imepitwa na wakati. You know? Let's build strong families for a strong nation. Because, you know, unity of the nation, it must start from the family. How can you unite a country if you cannot unite your family? You first unite your family. Ukiunganisha, unaunganisha kijiji. Ukimaliza kijiji, unaunganisha ward. Ukiunganisha ward, unaunganisha constituency. Unaunganisha county. Unaunganisha region. Ndio unaunganisha ke? But how do you say you are united the country? You cannot unite your own family. Unapiga bibi kila siku. Mpaka kukiitwa function na iko giza ako na goggles. Eh? Si hiyo ni science ya GBV? Yeah. Sisi hii maneno tunajua lakini hatuongei. Unajua sisi ni wazee. Tunanyamaza. Yeah? So nimeona watu wengine wanataka kuongea mambo ya familia. Please msiende hiyo direction. Nilimwambia Kasongo, alikuwa anaongea mambo ya will of my late brother. Nikamwambia hiyo will is a very good will. Inasomwa pale Kenya School of Law of how to make a good will when you have a complicated family. My brother had a complicated family. So he did a will that took care of everybody so that there is peace. And there has been peace for 9 years mpaka Kasongo ameingilia. Nimemwambia Kasongo, tafadhali, hiyo will ya Gachagua usipigane naye. Take time and read it. Itakusaidia mbele. Si ndio? Vile mimi najua Kasongo. Hii will ya Gachagua aso itamsaidia mbele. Don't fight it. You'll find it useful. Mimi ndienda gukiria hau mundu mugi ri. Mundu mugi ndari ki? Nimemwambia don't fight it. It's a good thing. Huko mbele inaweza kukuokoa. Otherwise sisi tumeshukuru sana. Gichove, my brother, uendelee. Mom, you have done a good job. Si ndio? Sasa wewe mwekae na hiyo vijana na tumesema Gichove, when you are away, as a leader of the community, I gave some directions. When I found that the community inamalizwa na pombe, I had finished hii pombe, Kasongo akaharibu wakiwa na Soprano. Watu wetu wameisha, wako kwa mitaro. Nikaona hii jamii itaisha. So mimi nikaona kwetu tulikuwa 9. Kwa Karungo Thang'wa walikuwa 13. Nikaona vile hali ya maisha iko after consultation, nikaona niweke ile sasa ya mlima, a minimum of 6 children when you are away. So vile umeambiwa, uko na ngapi sasa? You have 4 to go. So na wewe ni MCA, uko na mali. My father was a peasant, my mother was a peasant. Alituzaa watu 9 na tukasoma. Sasa nyinyi na mko na mshahara, mna shida, mnadanganywa na wazungu kama mimi. Tulidanganywa na Pastor Dorcas, wetu ni wawili. Sasa sisi tumechelewa. Sasa nyinyi mtusaidie. Wale wote arĩa mena megutha rĩ, Mucoke haria. Mucina, wĩna tũigana? Watigia twĩrĩ. Na tondũ ndaigua Senator Nyutu akĩheana advice. You lead by example, my brother. Kana tiguo? At least Wambui Nyutu, shukrani. Umerudi juzi na ni sawa. Ukikaa kama utapata kiti, unasonga. Sasa tukipata sita sita, sisi tutakaa mzuri. Sisi tunatikira thimo. Si ndio Mheshimiwa Kago? Wĩna tũigana? Nĩkĩ wetereire? Bas. Mimi niko hapo. And I have no apologies. Because God gave us numbers to be of assistance to our community huko mbele. Sasa tukijichanganya tusipunguze, si tutaenda hasara? Twana nĩ tuongererwo, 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 nĩgetha gũikare wega. Ndakena, ndagwĩta Reverend Dorcas ũka, mũndũ waku ndakĩrĩ haha MCA. Rĩu tinda ũkĩnjĩra njũke kũmũrora. Andũ a Mũrang'a nĩ mendaine mũno. Timia wakwa gũtirĩ ũndũ eciragia tiga ũhoro wa andũ a Mũrang'a. Aikaikara Mũrang'a, aikaikara. Ona rĩu akwenda tũthiĩ Gatanga, ndamwĩra ndamba gũthiĩ Juja.
Asante sana. Thank you, the People's Deputy President, our Senator, Mheshimiwa wangu Akariara na mama na waheshimiwa wote ambao wako leo, the clergy that is here. I don't want to speak much, but I want to thank God for you. Because the moment I came to see you, I was called by Grace City, and she told me, "You are in Avenue." So I rushed to Avenue, Nairobi. And I went there and I was insisting. I said, "He's there." And they brought me somebody else. I was told he was in the theater, so I was brought. Ngĩrerwo mũndũ ndamũrora ũcio arĩ mũkũrũ ngĩrigwo koringirwo nĩ ngari wakũra. And those people are insisting you are the one. So I had to call Grace City Mheshimiwa again, and then I was told you are here, and when I came, you are still drowsy. Na nikamwambia Mungu, najua when we have young people, just spare him. And I think we prayed, and there were many pastors and people who were coming there, and it's to show that you are a man of the people. There were very many people who are standing outside Avenue, and that is how you should live with the people, being able to have companions and to have true friendship. We have just been told about the book of Kings, where there was the sons of the prophets, and they had one objective. Theirs was to build a bigger house. And I think all the politicians who are here, if you remember, prior to 2022, everybody had an objective of building a better Kenya, a bigger Kenya. And every one of us decided to go to the forest to go and get the building poles. No rĩrĩa twathire, kwanza ahunjia, we were there. Tukĩrwo tũthiani nao. Nĩ ithuĩ twahoire mũno. And when we went to bring all these poles to build, what we didn't realize is that they had borrowed an axe. An axe is a very good thing. It can do two jobs. It can cut to build, and it can also cut to destroy. And that is why we are back to say, let that axe come, we remove it and do the right thing. Ndarĩkia, Ngai amwĩke wega na amũrathime.
So the preacher of the day, you said, for us to deal with any issue, we first identify the problem. And then we decide how to deal with it. We, the people of Kenya, have identified our problem. It's William Ruto. And the way to deal with it is one term.
You have also said we get the right tools to do the job. These are the tools, Gichobe and these people. These are the right tools. A good team to do that. We want to assure our people will not let you down. We have a date with the destiny. Kenya is too important to go to the dogs. And all of us must make huge sacrifices. Ndio tujue. DPL, kuja useme jambo ndio na utuombee ruhusa. Useme jambo na utuombee ruhusa ndio tuende kazi.
Our party leader, our first lady na viongozi wote ambao wako hapa, Mulembe bosi. Eh? Kwanza kabisa nimekuja kusema kusindikiza party leader wangu kuja kusherekea recovery ya mheshimiwa, na ningependa kusema kwamba tunashukuru Mwenyezi Mungu, you are now fit. Vile party leader amesema, tumekukosa sana kwa ulingo wa siasa. You are a great soldier ambaye tulikuwa tunategemea sana, but sasa tumeshukuru sana umerudi, na tungependa kukuambia kwamba hii vita ambaye tuko nayo ndani, vile party leader amesema, ni vita ngumu kabisa. Party leader, nimeona hii maneno ya petroleum sasa hivi wameenda katika cells wakaforce CEO na yule PS waandike resignation letter kwamba wa resign by force. So wote wame resign, na William Ruto amesema kwamba ile mafuta ambayo ilikuwa inaletwa na hao majamaa, ati kwamba wanaenda kucancel hiyo requisition ya hiyo mafuta, alafu wairealign kwa G2G model. Sasa hiyo inamaanisha kwamba William Ruto anaenda kuchukua hiyo mafuta, sasa yeye mwenyewe ailete. Huyu jamaa ametuibia, na huyu jamaa hadeserve kuwa kwa ofisi even one more day. Ningependa pia kuambia Wakenya kwamba ile kampuni ya Gulf ni ya William Ruto, na amechukua hiyo kampuni, ameenda kule Turkana, yeye ndio anachukua hiyo mafuta ya kule Turkana. Wameweka kwa hiyo contract kwamba hiyo kampuni haitalipa ushuru yoyote Kenya yetu. Ati sasa kuna kampuni inachukua minerals zetu na hailipi ushuru, lakini mama mboga analipa ushuru. So si tungependa kuomba haswa jamii ya mlima, you are a very integral community when it comes to deciding the leadership of this country. Ningependa kuwaomba tafadhali, msijaribu kugawanyika. Sisi wale ambao tumegawanyika tunajua uchungu wa jamii kugawanyika. Tungependa kuwaomba tafadhali mshikane, na hiyo ndio Kasongo anatafuta. Anatafuta vitu mbili, mlima igawanyike na mlima itengwe. So mimi ningependa kuwaomba tafadhali mshikane, na party leader, ningependa uongoze the United Opposition on Tuesday, tuende tuone wale majamaa wa IEBC, sababu wameanza kupanga mambo ambayo haeleweki. Wameanza kusema sijui ati watu ambao walishika kura before 2012 wajiandikishe upya. Ukiangalia hiyo register ya all the people wenye wameshika kura before 2012, utapata watu wa mlima ndio wengi kabisa. So wanataka wale wazee wa mlima wa kitambo wasipige kura. So we need to take that matter seriously. We've not been given adequate notice. Now we've not been given enough reasons to warrant those people who registered before 2020, before 2012 to register afresh. Otherwise, sisi tumeamua kwamba ni one term.